Aina ya sita ya mke ndani ya ndoa, mke boss au mkuu, boss or headmistress wife. Ni mwanamke anayejifanya ndiye kiongozi wa familia, hata kama mwanaume anatoa kila mahitaji ya familia. Anamchukulia kila mtu ni mtoto ndani ya familia yake, awe mume au watoto au wageni walioitembelea nyumba hiyo. Ni mwanamke ambaye mara nyingi hukontrol hata ndugu zake na wamume pia. Chochote kile hakitoki bila yeye kusema. Mara nyingi anaweza kutumia pesa zake kujengea wazazi wake, na pesa ya mwanaume ndio ijenge familia na kumudu mahitaji ya ndoa yao. Ni mwanamke anayetaka heshima kwa kila mwenye kuingia kwake. Huyu mwanamke anaweza kuacha kufanya alichoagizwa na mumewe na akasema sikujisikia kufanya. Ni mwanamke ambaye hataki kufanya kazi za kwake kama mwanamke ndani ya nyumba, akidai naye ni mtawala na msaidizi. Kwa hiyo kuna mawili, akipika jua mume kazi ya kufua inakusubiri. Kuna wanawake hii dunia acha ufaidi sura zao na hipsi zao, ila ole uwalete kwenye maisha yako, umeisha. Huyu mke ni mwenye maswali na anaweza kumwadhibu mumewe kwa mambo madogo madogo. Yaani mume akikosea au asipotekeleza jambo fulani, anaweza kutukanwa au kumpa adhabu kama kutompikia au kumnyima haki ya unyumba hata kwa wiki nzima. Na ole uchepuke, akikufumania umepoteza mkono. Kwa wale wanaume wenye tabia ya kuahirisha kazi, mnashindia kucheza bao na karata, sio kwa mke huyo. Unanyooshwa aga, unaenda kazini alafu kashinde kwa akina Abdala, cheza pulutebo, siku yako itaisha vibaya, mke bosi atakumaliza. Da, sisi wanaume wenye moyo wa kiume hapa tutamkata mtu ya kichwa. Usiombe mke huyu au na uwezo wa pesa, ajira kubwa na mlevi. Hapo mwanaume kama sio makovi ya mwili, basi ya moyo hauwezi kuyakosa. Next, namba 7. Tumekupata au bado? Hebu mtumie yule rafiki yako unayojua yuko hivi. Naam, ili kuweza kupata mwendelezo, subscribe YouTube channel yangu Ezekia Mtia Moyo. Kila la heri, bye bye.